Mara ya mwisho tuliweza kurekodi video yetu ya kuku wetu wa Giant wakiwa na wiki 3, maana yake ni siku 21. Na kipindi kile ndio kipindi ambacho tulikuwa tunawahamisha kutoka kwenye brooder na kuwaleta kwenye banda la kuwalelea ambalo ni banda hili hapa. Na nakumbuka ukifuatilia video ya mwisho ilikuwa inaonyesha jinsi walivyokuwa, tulivyowakata midomo na shughuli zingine pia zilizofuata baada ya kuwaweka. Sasa hawa kuku leo tena wamefikisha mwezi mmoja na nusu. Kitu ambacho ninachoweza kukifurahia kutoka ndani ya moyo wangu ni maajabu yanayofanywa na kuku wa Giant. Kwa kweli kuku wa Giant ni Giant kweli kweli. Asante Mungu. Nimesema neno asante Mungu kwa sababu hawa kuku wananisurprise hata mimi pia. Ni kuku wazuri sana kimuonekano, wanakuwa haraka, wana rangi nzuri. Alo, kitu kinachonifurahisha pia ni utofauti wanaoubeba kuku wa Giant ukilinganisha na mbegu zingine za chotara. Kwa wale ambao wasiokuwa wanafahamu, kuku wa Giant ni kuku wa chotara ambao wanazalishwa na Kuku Village. Ni mbegu yetu ya pili kutoka kuku wa kwanza ambao tulianza kuwazalisha kuanzia mwaka 2020 ambao walikuwa ni kuku wa kienyeji mbegu bora wa mwendo kasi. Na sasa tuna kuku mbegu mpya ya kuku wa Giant ambao ni mbegu ya kuku wa chotara. Nashukuru umeweza kunielewa mpaka kwa dakika hiyo. Sasa ninakwenda kukuonesha kuku wetu wa Giant wakiwa na mwezi mmoja na nusu wanavyofanana. Halo, kuna kuku wamekuwa wakubwa kweli kweli kiasi kwamba hata mimi pia wananifurahisha na kuniridhisha kuendelea kuwaona. Kuku wa Giant ni kuku ambao wanakuwa na rangi tofauti tofauti, wenye rangi ya madoa madoa kidogo, wenye rangi ya brown, kuna rangi nyeupe na rangi nyeusi. Lakini rangi nyeupe na rangi nyeupe zenye mabaka ndo mara nyingi zimeweza kudominate au kutawala kuku wetu wa Giant. Kwa hiyo kuku wetu wa Giant wanabebwa na upekee huo wa kuwa na kuku weupe na wenye mabaka madoa madoa meusi pamoja na rangi zingine. Nitaendelea kukuonesha jinsi kuku wetu wanavyoonekana na wanavyofanana. Kuku wa Giant wamekuwa ni wakubwa sana na ni kuku wanaonifurahisha na wanaoniridhisha. Tumekuwa tukionesha kuku wachache sana kwa video ambazo tuliweza kuzifanya kwa miezi mitatu iliyopita, lakini sasa hivi tumeongeza idadi ya kuku wamefika 100 na kuendelea. Lengo ni kukuonesha ubora wa kuku wakiwa wachache na ubora wa kuku wa Giant wakiwa wengi wanavyofanana na wanavyoonekana. Kumbuka, kuku wa Giant ni mbegu special kwa ajili ya nyama. Unaweza kuwafuga kwa ajili ya mayai, lakini sikushauri sana hivyo kwa sababu utagaji wao sio watagaji wazuri, lakini kwenye nyama wanakuwa haraka sana, wanakuwa na maumbo makubwa, wanakuwa na uzito na wanakuwa ni kuku ambao wanafurahisha na kuridhisha. Basi nitaenda kukukamatia sample nyingi sana za kuku wa Giant uweze kuwaona, ili uweze kuona ni jinsi gani kuku wetu wa Giant wakiwa na mwezi mmoja na nusu wanavyofanana. Halo, kweli Giant ni Giant kweli kweli. Ni kuku wa Giant unavyomuona, kana mabaka, unaona kana mabaka mekundu eh? Ehe, na ni keupe. Kama nilivyokuambia kwamba kuku wa Giant wanatawaliwa na weupe na mabaka mabaka. Sasa huyu ana mabaka mekundu, kana mwezi mmoja na nusu, lakini angalia, kwa wale watu wanaokula kuku wakiwa wadogo wa kuchoma na nini, huyu kuku anafaa kabisa kwa ajili ya kuliwa, lakini sikushauri ule kuku mdogo kiasi hiki, kwa sababu kuku wa Giant wanakuwa haraka, wala hata wafikishe miezi miwili ambapo ndo umri ambao tumekuwa recommend sisi Kuku Village kwa ajili ya kuku wetu wa Giant. Sasa muangalie, huu ni kifaranga wa Giant. Leo nitakuonesha kuku wengi kweli kweli. Huyu hapa, unamwona, huyu ni full mweusi. Oh, unakaona kalivyo, ni kanene kazuri kabisa. Haka ni kakuku ka Giant kenye umri wa mwezi mmoja na nusu. Embu angalia. Ndio maana nakwambia Giant ni Giant kweli kweli. Kuku mwingine ni huyu hapa. Huyu ni mweupe, ana vimabaka vichache sana vya wekundu wekundu, lakini ni kuku mweupe. Huyu kuku kwa jinsi ninavyosikia uzito wake sijui nisemeje, lakini nitafanya baadaye sampling ya kupima uzito kuku kama wawili hivi au watatu, kwa sababu siku zote tunapokuwa tunapoongelea kuku wa Giant lazima tuongelee kuhusu uzito. Yaani Tunapoongelea kuhusu uzito, tunapoongelea kuhusu kuku wa nyama, wanabebana na uzito. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikisisitizwa kwamba unapotuonesha kuku hakikisha unawapima. Basi sitafanya kosa hilo, nitahakikisha pia ninawapima. Lakini ukiangalia huyu kuku ni mzito kweli kweli. Na kitu ambacho wanachokipenda hawa kuku, wako kwenye mazingira mapana kidogo. Kwa hiyo nafikiri wanaenjoy uwepo wao na wanakula chakula cha kawaida kabisa, na chakula nilichowatengenezea ni chakula cha kawaida kabisa, lakini kuku wana gain weight vizuri kabisa. Kwa hiyo hawa ndio kuku wa Giant. Naendelea kukuonesha. Unamuona huyu? Huyu ni kuku wa Giant mwenye madoa madoa na weupe. Unaona madoa yake yanavyofanana. Na nilivyokuambia kuku tunawakata midomo. Unaona mdomo huu, siku ile ya kukata midomo nafikiri uliona. Kamdomo haka ni kabutu, na atakuwa butu hivi, atakula vizuri, atakuwa vizuri, hataweza kudunana na wenzake, atakuwa na amani kabisa. Ndio maana ukiwaangalia kuku wana manyoya yote na hawana changamoto yoyote ya kuwa na shepu mbaya. Kwa hawa kuku ndio wanakuwa wanafanana hivyo. Unaona hawa kuku, huyu ana mabaka, naona mabaka, vimabaka vyeusi, mwingine huyu hana mabaka. Kwa hiyo hawa ni kuku wa Giant pia. Unaviona vilivyo vinene na ni vizito. Kwa mtu ambaye anauza kuku, hata huyu unaweza ukachinja na ukala na ukaenjoy kabisa. Kwa hiyo kuku wa Giant ni Giant kweli kweli. Nafikiri unaona jinsi wanavyofanana. Nakupa surprise. Ushawahi kuona chotara kibwenzi wewe? Huyu hapa ni kuku wa Giant, ni chotara lakini ana kibwenzi. Unaona hiki kitu hichi? Basi huyu ni chotara, ni kuku wa Giant lakini ana hiki kitu. Kwa hiyo huwezi ukapata mbegu hizi ile kokote kule isipokuwa Kuku Village. Kuku mwingine ni huyu hapa, ana rangi ya brown kabisa lakini ni chotara wa Giant. Kwa hiyo kuku wetu wa Giant hivi ndivyo wanavyokuwa, hivi ndivyo wanavyoonekana, na ndio ubora wao huo wanaobeba. Sasa niende kafanya ile zoezi ambalo nimekuwa nikikwambia la kuweza kuwapima kuku wetu uzito. Nafanya sample ya kuku watatu niweze kukuonyesha, je, wakiwa na umri wa mwezi mmoja na nusu wameweza hata at least kutimiza uzito gani. Kumbuka katika magrupu yetu ya ufugaji wa fahamu zaidi kuku wa Giant, huwa tuna chart tunatuma ya uzito wa Giant, kwa maana kwamba mteja akiwa anafuga kuku wa Giant at least afanye comparison ya chati yetu tutakayompatia ya uzito wa Giant na uhalisia halisi uliopo shambani kwake wa ukuaji wake wa kuku wa Giant. Hiko ndio kitu ambacho tunakuwa tunakifanya siku zote. Kwa hiyo nitaenda kukamata kuku watatu wa Giant tuweze kuwapima, tuweze kujua wana uzito kiasi gani. Hello, stay tuned. Sasa kama kawaida nilivyokuambia kwamba tunaenda kupima kuku wetu wa Giant na kujua kila mmoja na uzito kiasi gani. Kumbuka tunaongelea kuku wa Giant wakiwa na umri wa mwezi mmoja na nusu. Wow, unaona ameweza kufikisha kilo 1 na gramu 215. Kumbuka huyo ni wa kwanza. Wa pili ana uzito wa kilo 1 na gramu 510. Wow, na watatu ana kilo 1 na gramu 765. Bila shaka umeweza kuona maajabu ya kuku wetu wa Giant jinsi wanavyokuwa.
Kumbuka, sisi ni Kuku Village, wazalishaji mbegu bora chotara ya Giant, na hawa ndio kuku wetu mbegu ya chotara ya Giant. Hadi wakati mwingine, tuambie lolote, tupe ushauri wowote, tuweza kutimiza kiu yenu ya kuonyesha kuku wetu wa Giant jinsi wanavyokuwa na ukubwa wao. Hadi wakati mwingine, chao chao.